Msikilizaji, karibu tena leo ukiwa nami Nancy katika kujuzana mbinu mbalimbali za kuongeza ujuzi katika mapenzi. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kujipatia video mpya, simulizi za mapenzi kila siku. Tunaanza kwa kuzifahamu au kuzitaja faida na umuhimu wa shanga kiunoni ni kwenye mapenzi. Katika darasa letu la mahusiano, mafunzo ya ndoa na stori, zifuatazo ni sababu, umuhimu na jinsi ya kuzitumia shanga za kiunoni wakati wa tendo la ndoa. Tukianza na faida ya kwanza, unaweza ukazivaa kama urembo kwa mmeo au mwenzi wako. Kiuno cha mwanamke kikivalishwa shanga huwa kinapendeza sana na kuongezeka mvuto. Hivyo shanga ni miongoni mwa pambo unalopaswa kujipamba nalo kwa ajili ya kumvutia mmeo tu au mwenzi wako utakayekuwa naye, lakini ni kwa ajili tu au kwa sababu ya kumvutia. Lakini tukija katika faida ya pili, shanga hufanya kiuno cha mwanamke kionekane vizuri pindi anapokatika akiwa na mumewe. Naam, hapo ni wewe tu na mumeo chumbani. Hata kama mke si mtaalamu sana wa kukatika kukata kiuno wakati wa tendo, lakini kutokana na usaidizi wa shanga hizo kiunoni ataonekana mtaalamu mno machoni mwa mumeo. Hiyo ni sababu ya pili. Lakini tukija katika faida ya tatu ya shanga, shanga inaweza ukaivaa kwa ajili ya kumpa hamu mumeo katika tendo la ndoa au kupata raha na utamu katika tendo hilo la ndoa. Kutokana na utafiti ni kwamba asilimia kubwa ya wanaume wanapoona kiuno kimevalishwa shanga hujawa na hamu ya tendo la ndoa. Hivyo ukimvalia mmeo shanga, huenda ikawa ni sababu kubwa mojawapo ya kumvutia mmeo, kumpa hisia za tendo la ndoa. Hiyo iko ni faida ya tatu. Tuje kwenye faida ya nne ya tendo. Faida ya nne ya shanga katika tendo, unaweza ukazivaa kwa ajili ya kuongeza raha wewe mwenyewe binafsi mwanamke wakati wa kupeana raha na utamu. Shanga huongeza, wewe umuongezea mwanamke raha na utamu pale anapokuwa na mumeo au mwenzi wake, kwa sababu pale ule mwenzi wako au mume wako anapozishika na kuzichezea wakati wa tendo, kama staili itaruhusu, sawa, staili ambayo mnatumia itaruhusu, ni inaruhusu, lakini hizo tumeona ni faida, ni baadhi tu za shanga katika 6 kwa 6. Najua wengi hamna shanga, majumbani mwenu, na wala hamlikuwa hamjui faida za shanga, lakini anza kufuatilia leo, anza kutumia leo, utaona faida za shanga. Kuanzia muda huu zitumie shanga katika ratiba ya mambo yako ya kumfurahisha mumeo. Shanga pia ni muhimu. Leo taishia hapa, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kujipatia simulizi mpya kabisa za mapenzi na video mpya kila siku.